Leo nataka tuzungumzie huyu jamaa ambaye hatujui kama ni ukweli aliona ama aliambiwa, lakini aliamua tu kupeleka ripoti kwa Mfalme Daudi kwenye Samueli wa pili chapter 1. Alifika na kupeana ujumbe kwamba Mfalme Sauli amekufa, na akafikiria kwamba maybe Sauli atampongeza ama atampatia ulinzi mkali na pesa ama nini. Kwa maana yake alisema ameshuhudia Sauli akikufa, na akasema yeye ndiye amenyosha mkono wake akammalizia. Na ukichunguza huyu jamaa hata labda hata hakuwa miongoni mwa wanajeshi, alikuwa tu mpita njia, akasikia Daudi anatafuta, kuna uhasama kati ya Daudi na Sauli. So wakati alishuhudia ama kama aliambiwa kwamba Sauli amekufa, he chose kukimbia tu. Sijui nini ilimpeleka kwa mfalme. Akaenda akasema, nimeona mfalme amekufa, na wakati dakika zake za mwisho aliniita akaniambia nakaribia kufa, kuja uniue. Hadi nikachukua mkuki nikamuua. Daudi akamuuliza, na wewe una uoga hata kunyosha mkono wako kwa God's anointed one? Ikiwa mimi nimepata chances mingi za kumuua lakini sijawahi muua, wewe ni nani unaua mfalme? Huyu jamaa Daudi akaamrisha huyu jamaa uawe pia. Imagine. So sometimes kiherehere zingine zinaweza kuletea shida, zinaweza kuletea shida. So huyu jamaa akakufa tu kifo ambacho hata haikuwa yake, sababu ya kutafuta maarufu tu from nowhere. Anaenda kusema mimi ndo nimemuua, maybe ndo Daudi amrecognize ampatie inaitwanga hizo medals rais wanga wanapeana, sijui vitu kaa hizo, burning spear ama sijui nini hizo. Akaenda akapeleka ujumbe, mfalme akamwangalia, akasema huyu jamaa mtoeni hapa, muueni pia, sababu ameua mfalme ambaye ni mteule wa Mungu. Sanga achana tu na maneno apita aende zake. Hata kama uko na ukweli wa jambo fulani, ukienda kwa mkubwa, usiende kwa mkubwa kwenda kumwambia wewe ndio umeona ama umeshuhudia. Inaweza kugeukia na wewe ubebe msalaba ambao si wako, because at the end of the day lazima ukuwe na sacrifice. Hata mkubwa akikutuma, mfalme akutume enda umalize mtu fulani, usifikirie utakuwa na peace, will be in good books na yeye. Atakuwa anajiuliza kama huyu ametimiza jambo fulani, nini itamzuia mtu mwingine kumtuma kuja kunimaliza mimi? Hata wewe pia timiza na ukimbie uende, lakini ukirudi kuchekacheka hapo, wewe ndio next victim, atakumaliza. So be careful na kutafuta sifa zingine zinakuja na damu. Hey, utashangaa. Good day.